Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa First Tv TZ, karibu tena katika kipindi kingine bomba kabisa kama ilivyo ada. Leo tunakusimulia simulizi kali ya kusisimua, na hiyo simulizi ni ya ukweli. Ninachokusii usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Ni hapa hapa katika chaneli yako ya First Tv TZ. Na leo ninakuletea simulizi kali tena bomba kabisa, na hiyo simulizi ni ya ukweli. Ni ya binti mmoja. Hiyo ni ajabu. Ama kweli duniani kuna vioja jamani. Ninachokusii, fuatana nami katika simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Utakuwa nami Dorcas Elisha. Karibu.
Leo tunakuletea kisa kizito cha kweli kilichomtokea mwanadada ambaye atasimulia mwenyewe kilichomkuta. Kilichomkuta toka kwa baba mkwe wake. Baba mkwe wake alimfanya nini? Ninachokusii msikilize mwanzo mpaka mwisho. Ni kisa cha kusikitisha kabisa.
Naitwa Grace, ninaishi jijini Mwanza. Niko hapa kuwaletea kisa cha kusikitisha kilichonitokea. Ni mambo yananiumiza sana. Nataka umma ufahamu jinsi nilivyobakwa na baba mkwe wangu na kupata ujauzito. Mimi nimeolewa na kijana aitwaye Jacob. Jacob ni mwajiriwa wa mgodini. Baada ya kufunga ndoa miaka 2 iliyopita, baada ya ndoa yetu tulianza kuishi nyumbani kwao. Na Jacob ndipo yeye alikuwa anaishi. Hasa anapokuja likizo alikuwa anaishi huko huko mgodini katika nyumba za wafanyakazi. Jacob alikuwa anafanya kazi mwezi mmoja kisha anapata likizo ya wiki moja. Hivyo alikuwa anarudi nyumbani kwao. Na nyumbani kwao Jacob aliishi baba yake tu. Mama yake alifariki. Mzee Kidamba alikuwa na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume ambaye ni Jacob mume wangu.
Ina maana mzee alikuwa aishi na mtu mwingine? Ina maana alikuwa peke yake tu.
Mzee Kindamba alikuwa akiishi na mjukuu wake wa kike ambaye ni mtoto wa mwanaye wa kike ambaye ameolewa Songea. Hivyo binti anaitwa Esther ni binti anayesoma katika shule ya boarding. Hivyo muda mwingi anakuwa shuleni. Jacob ndo alikuwa anakaa na baba yake pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nilipoolewa ndipo nikapelekwa hapo. Maisha yakaenda vizuri tu. Baba mkwe alionekana ni mpole sana na pia ni mcheshi hasa. Niliishi hapo takriban miezi 6 bila matatizo na baba mkwe. Baada ya kipindi hicho ndipo nikaona mambo yanabadilika. Yaani baba mkwe wangu ni mtu anayetumia pombe na ni mlevi mzuri tu kwa kweli. Na hasa mume wangu Jacob anapoondoka kwenda kazini kwake mgodini. Jacob anapokuwa yupo baba mkwe huwa hanywi pombe. Nadhani huwa anamuogopa mwanaye kwani watoto wake humzuia kunywa pombe. Basi Jacob anapoondoka tu, mzee alikuwa anaondoka mchana na kurudi usiku wa saa 5 akiwa amelewa chakali. Mara nyingi alikuwa ananikuta nimelala. Nyumba tunayoishi ni ya ndani kwa ndani, lakini yeye alikuwa na ufunguo wake, hivyo alikuwa akifika anafungua, anaingia, anakuta chakula nilikuwa nimemwekea mezani, anakikuta tu ndivyo alivyoniambia.
Ni siku gani ambayo hutaisahau Grace?
Siku ambayo sitaisahau ni siku ambayo kulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga na timu ya Waarabu. Mechi ilikuwa inafanyika usiku kuanzia saa 4 usiku. Siku hiyo baba mkwe wangu alikuwa amechangamka sana, akizingatia yeye ni mshabiki wa Yanga.
Hata mimi ni Yanga mwenzie, wakati mume wangu Jacob ni mshabiki wa Simba. Siku hiyo baba mkwe aliniuliza kama ninatumia pombe, lakini nilimjibu huwa natumia kidogo, ila siwezi kunywa sababu Jacob hatumii. Baba mkwe akaniambia leo nitumie hata kidogo kwa sababu wananchi wanacheza.
Ina maana unatumia pombe?
Akaniambia Jacob hawezi kujua, ikabidi nimkubalie. Akaniambia ataniletea niangalie mpira huku unatumia kidogo, unatazama wananchi. Basi ilipofika saa 12 jioni baba mkwe akatoka. Wakati huo mimi nilikuwa napika. Baada kama nusu saa hivi au saa moja, baba mkwe alirudi amebeba mfuko. Nilimpokea ule mfuko, akaniambia nimekuletea hizi nne, kama hazitoshi tutaongeza. Zilikuwa ni bia ameniletea. Nilizipokea nikazihifadhi kwenye friji. Kisha nikaendelea kupika na baba mkwe akaondoka tena. Nilipomaliza kupika nikamwekea baba mkwe kama kawaida, kisha na mimi nikala. Nilipomaliza kula nikaenda kukaa sebuleni, nikaweka Azam TV tayari kwa kuangalia mpira, kwani ulikuwa unaanza saa 4 usiku. Nikachukua bia zangu nilizoletewa na baba mkwe, kisha nikaanza kunywa taratibu, ukizingatia nilikuwa nina siku nyingi sijanywa. Mara yangu ya mwisho kunywa ilikuwa ni siku ya harusi yangu mimi na Jacob. Baadaye kama nusu saa mpira ukaanza. Ilipofika half time, baba mkwe naye akafika akiwa kishalewa.
Je, alikuletea bia zingine?
Alikuja na bia zingine pamoja na konyagi chupa kubwa. Alifika akasimama kisha akacheka, alafu akaniita jina langu, sio mama mkwe kama nilivyozoea akiniita. Aliniita, Grace, vipi? Mambo yanaenda? Nikamjibu ndiyo baba. Akasema tufurahie maisha mwanangu, leo Yanga inacheza, nimekuletea zingine kunywa Grace. Mie nilinyamaza tu huku nikiangalia chini ile kwa aibu za baba mkwe, kwa sababu ni baba mkwe. Ingawa bia zilikuwa zimenichukua kidogo, kwani nilikuwa nimekunywa chupa 3. Baba mkwe alifika akakaa kwenye kochi nililokaa mimi. Lilikuwa kochi la watu wawili tu, haijawahi kutokea tukakaa jirani hivyo. Nilipotaka kuinuka ili nikamwandalie chakula, alinizuia tena kwa kunishika mkono. Nilimtazama kwa mshangao, nikagundua baba mkwe amelewa. Kisha akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kutengea chakula. Akaniambia nikae tu, hajisikii kula, atakula baadaye. Nikakaa, kisha akatoa bia zingine 4 kwenye mfuko akanikabidhi. Nilizipokea tukaanza kunywa huku tumekaa wote kwenye kochi. Timu yetu itashinda leo, aliniambia huku akinishika bega. Nilizidi kushangaa, ubaba mkwe umeenda mbali. Mpira uliendelea, tuliendelea kuangalia huku tukinywa. Bia zikaingia kichwani. Hata mpira nikawa siuoni vizuri. Baba mkwe akaanza vituko. Akasimama kucheza. Muziki wakati hakuna, lakini yeye anacheza. Na alikuwa akiimba bia tamu, bia tamu. Yaani nilijikuta nacheka ukizingatia bia zilikuwa kichwani.
Mara mpira ukaisha na Yanga ikashinda goli 1, ila Waarabu wakachukua kombe. Nilinyanyuka nikaenda chooni, nikamwacha baba mkwe ameweka muziki anacheza.
Ulipotoka chooni ulirudi tena sebuleni?
Nilienda chooni nikajisaidia kisha nikarudi. Niliporudi sebuleni nikamkuta baba mkwe anacheza muziki. Kutokana na pombe niliona ni kawaida tu. Mara baba mkwe akanishika mkono ili tucheze. Nikajikuta nakubali kucheza na baba mkwe, ingawa niliona aibu. Tulicheza kidogo kisha nikaomba nikae. Nilikaa kisha nikaendelea kunywa bia zangu. Nilipoinywa ile bia nilihisi kama ladha imebadilika hivi. Niliinywa chupa yote. Hapo nikawa nimelewa kabisa. Yaani nikawa sielewi, nimelewa ile chakali kabisa. Kumbe baba mkwe aliniwekea konyagi, yaani alinichanganyia kwenye bia. Nililewa nikaishiwa nguvu. Niliinuka ili niende chumbani kulala, lakini nikarudi kwenye kochi. Yaani miguu iliishiwa nguvu kabisa. Konyagi alionichanganyia ilinimaliza. Basi nilimwomba baba mkwe anisaidie nipeleke chumbani. Baba mkwe alinitazama kisha akacheka sana. Sijui alicheka nini, lakini baba mkwe alininyanyua huku amenishika kiuno. Alinipeleka mpaka chumbani. Aliponifikisha akanilaza kitandani nikiwa sina nguvu, ila nilijielewa, yani nilielewa kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kunilaza kitandani, baba mkwe alikaa kitandani akawa ananitazama nilivyolala. Mara baba mkwe akatoka chumbani akarudi sebuleni. Mimi nikapitiwa na usingizi. Wakati nimesinzia, baba mkwe akarudi chumbani kwangu. Alifika akanivua nguo kisha akanibaka. Niliposhtuka nikamkuta baba mkwe amelala pembeni yangu. Wakati huo sina nguo ya ndani, yani baba mkwe kaishanibaka. Aliponiona nimeamka akatoka kitandani akaenda chumbani kwake. Yaani baba mkwe amenibaka tena kitandani kwa mwanae Jacob.
Ese, sasa ulipoamka asubuhi ilikuwaje?
Basi asubuhi nilipoamka, wakati huo pombe zimeisha, ndipo nikagundua vizuri kwamba baba mkwe kanibaka. Nilikaa nikatafakari, moyo uliniuma sana. Sikujua nifanye nini. Nilizilaumu pombe. Kumbe huyu mzee ni mtu mbaya. Yaani amenibaka katika kitanda cha mwanae. Basi nilikaa nikaanza kulia hapo kitandani. Baadaye niliona haina haja ya kulia. Imeshatokea, na kosa nililofanya ni kunywa pombe, kitendo ambacho mume wangu alinizuia. Je, akijua nilikunywa pombe itakuwaje? Nilipotoka chumbani nikakuta baba mkwe kashaondoka chumbani kwake, kilikuwa kimefungwa. Ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Nilianza kufanya usafi na kufanya kazi. Nilifanya usafi nikapika hadi inafika mchana, baba mkwe akawa hajarudi. Hadi usiku wa saa 5 akawa hajarudi. Nilimsubiri ili nije nimueleze alichofanya.
Niliamua kwenda kulala. Asubuhi nilipoamka sikumkuta baba mkwe. Niligundua amerudi, kwani chakula nilichomwachia alikuwa amekila. Alifanya hivyo kwa muda wa siku 3, yani anatoka alfajiri anarudi usiku.
Mume wako alirudi baada ya muda gani?
Siku ya tatu mume wangu akawa amekuja likizo kama kawaida yake. Mume wangu alipofika, baba mkwe ndiyo akawa anabaki hatoki. Alijifanya mtakatifu. Mie nilichukia na sikumsalimia. Alikuwa haniangalii, ananionea aibu kwa ushenzi aliofanya. Baada ya wiki moja, baba mkwe akazua safari. Alisafiri kwenda kijijini kwao Sengerema. Sikuweza kumwambia mume wangu, niliona atanilaumu kwa kitendo cha kunywa pombe, na alinikataza. Basi nikakaa kimya tu, ikawa siri yangu. Mume wangu alikaa kwa wiki 2 kisha akarudi kazini kwake.
Kwa hiyo ulibaki na nani? Si baba mkwe aliaisha sepa?
Nikabaki peke yangu kwa siku 2, ndipo akaja Esther mjukuu wa baba mkwe. Tukawa wawili kwani ilikuwa ni likizo. Ulipita kama mwezi mmoja, mara tumbo likawa linanisumbua. Ikabidi nikapime. Nilipoenda kupima nikakuta nina ujauzito wa mwezi mmoja. Nilipopiga hesabu nikagundua hiyo mimba si ya mume wangu bali ilikuwa ni ya baba mkwe. Nilienda kupimwa nikiwa na Esther. Niliporudi nikaingia chumbani kwangu, nikaanza kulia sana. Hadi Esther akanikuta chumbani nalia. Ndipo akaniuliza kinachoniuliza. Nikamdanganya tumbo linaniuma. Esther akanipa pole na kunipa tumaini kwamba hiyo ni mimba tu. Ikabidi ninyamaze. Esther hakujua siri ya mimba hiyo kwamba ni ya baba yake aliyenibaka. Nilinyamaza kulia na Esther akatoka. Nilijishauri nitoe ila niliona sio sahihi. Halafu Esther ameshajua nina ujauzito, atamwambia kaka yake.
Sasa uliamua nini?
Nilikata shauri niondoke hapo. Basi nilifungasha kila kilicho changu, kisha nikamtuma Esther mjini ili nipate nafasi ya kuondoka. Niliichukia ndoa. Niliona haina maana kuishi na mtu ambaye baba yake amenibaka. Basi Esther alipoondoka tu na mimi nikabeba vyangu kisha nikaondoka. Niliacha karatasi nikaandika muulize baba yako. Niliandika hivyo tu, sio kingine.
Sasa uliondoka kwenda wapi?
Niliondoka nikaelekea sehemu ambayo Jacob hafahamu na niliacha simu siku hiyo. Sikuondoka nayo ili wasinitafute. Bado nipo huku mafichoni. Mimba ina miezi 3 sasa. Nawaza sijui nitoe au nizae tu. Hayo ndo maswaibu nilionayo.
Du, hii ni kali mpenzi msikilizaji, umesikia mkasa wa Grace. Unamshauri afanye nini? Aitoe mimba au azae mtoto wa baba mkwe? Hebu tupa komenti yako hapo ili Grace asikie. Pia share kwa wengine kisa hiki ili wajifunze, kwani mkasa huu wa Grace unafundisha isee. Basi like na pia subscribe channel hii kama hujafanya hivyo, ni channel ya First TV TZ, ili uwe unapata mambo mazuri kutoka hapa. Kwa Kwa niaba ya mkurugenzi wa First TV Bwana Ali Kambangwa na meneja wa First TV TZ Zainabu Ali aka Z the Princess au Mama Sadiki, bila kumsahau Ali Baba na Mwanaidi Kambangwa. Ulikuwa nami Rama Simbila. Tukutane katika mkasa mwingine. Chao.
Mpendwa mtazamaji, mimi sina cha kuongea zaidi. Wewe mwanaume ungekuwa ndio wewe ungefanya nini? Na wewe mwanamke ungekuwa ndio wewe ungefanya nini? Fanya kucomment, kulike, kushare ili na wengine wapate simulizi hizi ndani ya kipindi chako bomba kabisa katika chaneli yako nzuri kabisa ya First TV TZ. Sina cha ziada, tukutane tena katika kipindi kingine bomba kabisa na ndani ya chaneli yako bomba kabisa ya First TV TZ. Kwa niaba ya producer wa kipindi Ramadhani Simbila, bila kumsahau mkurugenzi wa First TV TZ Bwana Ali Kambangwa. Shukrani kwa mamangu mdogo Diana popote pale alipo pande za Igoma. Ulikuwa nami Dorcas Elisha. Bye.